Imetakasika kwa damu ya Yesu. Akasema tumbo lako, maana damu ilitoka kwenye tumbo, ilitoka ubavuni. Ndio maana sasa hata mwanamke katoka kwenye ubavu. Wewe unasema kwamba mimi ninaolewa na kuachika, hutaachika. Damu ya Yesu leo jioni ya leo ndio tunayoitumia na ikufungue kwa damu ya mwanakondoo. Sema amen. Sasa kuna watu hawajui, yaani akiwa hapo yeye anajua tu, anajua kufyeka, anajua kufyeka, ila hajui. Sema amen. Ukiwa kwenye biashara unaona haiendi sawa, kuna kitu ambacho unaweza ukakitumia, kwa sababu ukigusa hiki kitu Mungu amesema utakachokigusa utabarikiwa. Na uko kwenye biashara unashika jembe kwa mkono, unajenga nyumba kwa mkono wako, unafanya kwa mkono wako. Mwambie Mungu, je, ile damu iliyomwagika tumia hiyo hiyo, kwa sababu ukitumia hiyo hiyo Mungu ana kawaida ya kushusha nguvu ya tofauti na kuangusha wale jeshi ambalo limejigeuza kuwa chuma ulete, na atalipeperusha, halitaonekana tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa twende tusome maandiko ya Mungu kidogo, alafu tutaenda kuomba. Sema amen.
Amina.
Tutaenda kuomba. Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi yakipiga. Tusome kitabu cha Wakorintho, Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 4. Wakolosai. Ukipata haraka haraka nisomee kwa sababu tunakimbia na muda. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi 4. Nitasoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 4. Inasema hivi, Biblia inasema hivi. Inasema hivi, kama umepata sema amen. Nitasoma. Inasema hivi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu. Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. 2. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. 4. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Sema amen.
Amen.
Sasa Biblia yenyewe inatuambia vizuri tu, haleluya, kwamba Kristo yeye amefufuliwa pamoja na nani?
Amina,
Na sisi, si ndio? Sasa kama tumefufuliwa pamoja na sisi, maana yake tupo hai. Amen.
Amen.
Tuko hai. Sisi sio hiyo. Ndio maana akasema niombeni kwa jambo lolote kwa jina langu na mimi nitafanyeje? Nitalitenda. Sema amen.
Amen.
Sasa kwa sababu niombeni kwa jambo lolote nami nitalitenda kwa yule aliye hai. Sisi hatuombi o Maria tusaidie. Sisi hatuombagi watu waliofanyeje? Waliokufa. Sisi tunaomba mtu aliye hai kwa sababu amefufuka pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu amefufuka pamoja na sisi, ndiyo maana amefufuka pamoja na sisi ili tuwe na nguvu, kwa sababu ile damu umefufuka nayo, ile nguvu umefufuka nayo. Maana yake unaweza ukajua mbona vifungo vinakaza? Kwa sababu vifungo vilitiwa na vyenyewe vikafungwa na damu, kama jana tulivyojifunza. Unajua jana mimi nimebarikiwa sana. Haleluya. Nimebarikiwa sana kwa sababu kwamba vifungo, kuna wakati kuna kifungo cheusi, kuna kifungo cheupe, kuna kifungo cha mbuzi, kuna kifungo cha ng'ombe, kuna kifungo sijui cha kondoo, kuna kifungo sijui cha nini. Kwa hiyo hivyo vyote ni vifungo, lakini kama vifungo vikiwepo na wewe mwana wa Mungu upo kwenye ufalme wa Mungu, umefufuliwa pamoja na Kristo, unakwama wapi? Unakwama wapi? Unakwama wapi? Hakuna pa kukwama. Maana yake ni mamlaka tu. Sema amen. Ni mamlaka tu.
Wewe hujawahi kujua watu wenye ufalme wa Mungu. Ndiyo maana tunayo kauli sisi hatusemi toka. Maana yake toka ni kuomba. Sisi hatusemagi toka. Maana yake toka ni kama vile tunabembeleza. Yaani kuna jini ndani limeleta kifungo cha mauti, kuna jini ndani, kuna pepo limeleta umaskini kwenye familia, kuna pepo limeleta kuachika kwenye ndoa, kuna pepo limeleta kutolewa, kuna pepo limeleta vitu vingi vingi. Alafu wewe unasema toka. Hatusemi hivyo. Mungu amesema hivi. Anasema hivi, tazama nimekuweka juu ya nini? Ya mataifa, ili kufanyeje? Na kufanyeje? Na kufanyeje? Na kufanyeje tena? Huko tutajenga baadaye. Yaani kujenga tunajenga baadaye. Yaani kisha kujenga na kupanda. Tunajenga baadaye, ila tumeshabomoa bomoa, tumesawazisha. Manake tumesawazisha bonde la umaskini, tumesawazisha bonde la magonjwa, tumesawazisha bonde la ndoa kusuasua, tumesawazisha bonde la kutopata fedha, tumesawazisha. Halafu baadaye tunajenga kwa jina la Yesu. Nataka ujenge jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka udumu kwenye ndoa jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Nataka familia yako isonge mbele kwa damu ya Yesu. Hakuna kuonewa tena na magonjwa kwa damu ya mwanakondoo. Nasema tena, ile nguvu ulionayo kwenye mikono ikakufanikishe biashara yako, ikafanikishe mashamba yako, ikafanikishe kazi ya mikono yako, ikafanikishe uzao wako. Nasema tena, ikakufanikishe. Wewe ni ufalme wa Mungu uliofufuliwa pamoja na Kristo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa kwa hiyo kuna mtu hajui kutumia hiyo kwamba mimi nina mamlaka ya kung'oa, anabembeleza, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Hatusemi hivyo. Sisi tunasema rudisha. Kuna neno rudisha. Wewe acha kusikiliza watu. Unajua kuna mtu mwingine anasema mbona sisi tunasema na kufyeka na kung'oa na kuvunja na pasua na haribu, na pasua, kwa sababu kuna neno linalosema kwamba neno la Mungu ni kama nini? Ni kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Leo ndoa yako iliyo kwenye mawe tunavunja vipande vipande. Leo biashara yako iliyojengwa kwenye mawe tunavunja vipande vipande. Kuna ngome inayokuzuia tunavunja vipande vipande. Kuna kazi ambayo haiendi tunavunja vipande vipande. Wamesema aishie hapa, sisi tunatoboa, maana kuna malaika anayetangulia mbele. Nasema leo atangulie mbele yako, nasema tangulie kwenye biashara yako. Hey, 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 hey. Atangulie mbele yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ngoja nikwambie, watu wenye ufalme wa Mungu sisi hatubembelezi. Maana yake ukishajitambua wewe ukasema mimi ni ufalme wa Mungu. Hey, kwa nini Mungu alisema kwamba vitu vyote mtamiliki, vitu vyote afya mtamiliki? Mimi mbona ni wa magonjwa tu, familia yangu ya magonjwa tu, ndugu zangu wa magonjwa tu, siombi, ninaomba tena, ninawasha moto sana, mbona ninafeli hapa? Wewe sio kwamba hujafeli, umesahau kwamba kuna neno linalosema kwamba na Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya na damu yake ndiyo ya agano jipya. Ukasema kuitaja na ukamwambia pasua njia yangu, ukamwambia songa mbele yangu, ukamwambia Mungu ulisema wewe hutaniacha, ulikoniandalia. Kuna malaika anayesema kwamba utaniagiza, atanitangulia. Na wapo malaika wanaoondoa mipaka, wameweka mipaka za magonjwa, wameweka mipaka za kutoshinda, wameweka mipaka za kutoendelea. Huduma yangu inarudi nyuma. Mimi nilikuwa mwimbaji zamani, lakini siku hizi siimbi kama zamani. Wameweka mipaka, yeye atakuwa wa kuabudu, huku zinakosa. Nasema mipaka wapo wanaoziondoa, na maagiza malaika akaondoe, na maagiza malaika aondoe kwa jina la Yesu, naagiza malaika aondoe kwa damu ya mwana-kondoo, malaika aondoe pepo wao, malaika aondoe pepo wao, malaika aondoe kwa jina la Yesu. Yambo kopo setetete, nasema kwa jina la Yesu, jioni ya leo usiwe tena kwenye hali hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Sasa Mungu anasema kwamba unajua kuna mtu mwingine, sisi tuna kawaida ya kusema hivi, tuna kawaida ya kusema hivi, njoo, njoo mali zangu, njoo biashara yangu, njoo. Alafu ile vile unavyoviita kweli vinarudi.
Ndio maana unakuja kusikia mtu mwingine anasema nataka nianzishe biashara. Unaanzisha biashara alafu nasema nikimuita baba aje aombee biashara yangu, aimwage damu ya Yesu mahali hapa, kwa sababu kuna labda kuna maagano walioyafanya, kwa sababu baba amepewa kuwa mimi nikiwa chini yake, mimi nimepewa nikisikiliza sauti yake na mizimu ikisikiliza sauti yake inamtii. Sasa nimuite. Mwingine anasema nikimuita baba, yani kuna mambo ataanza kunishauri, biashara hii ni ndogo. Ngoja nije nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu wanayekataa kubeba, yani unakuta unakataa kwamba hii kazi ya aibu, hii kazi ya nini, hii kazi tena. Sasa mimi ngoja nikwambie, majeshi, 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 kuna kazi zipo za kufanya, lakini mtu anasema kwamba anataka awe profesa, wakati kuna kazi ambazo zinaanza Mungu aanze kubariki taratibu taratibu. Mimi ngoja nikwambie, amina. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Baba yetu hapa anatuombea, amina. Lakini kwa nini hatununui gari? Baba yetu kila siku hapa anatuombea, lakini kwa nini wengine hatujengi? Baba yetu kila siku anatuombea, lakini kwa nini hatuoi na kuolewa? Baba yetu kila siku anatuombea, lakini kwa nini ndoa zetu zinavunjika? Baba yetu kila siku anatuombea, lakini kwa nini hatusongi mbele? Ni kwa sababu wengi tumezoea kwamba pokea baraka, alafu wewe unasema kwamba nikipokea baraka, pokea fedha, nikienda nyumbani kwenye kile chumba nilichopanga nitakuta fedha ziko nyingi, alafu naenda kuanzisha mradi mkubwa. Hey, unajidanganya. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako. Nataka jioni ya leo uamke ufanye kazi ya mikono yako. Nataka jioni ya leo uamke ufanye kazi ya mikono yako. Haleluya. Sema amen. Sasa nikimuita ataniambia hii kazi sio tena. Tena ukimuita unauza tenga la nyanya, umeanza mtaji wa 5,000, anakwambia kesho nikute 20,000, tena kirudi kesho kutwa nikute 30,000, kesho kutwa nikute 100,000. Yaani kuja kama umemuita Jumatatu, kuja kufika Jumapili una 100,000, alafu unaleta fungu la kumi 10,000, unasema 10,000 namtolea Bwana. Sasa wengine hatuanzi na damu ya Yesu. Nasema naanza mwenyewe. Mimi nikipiga maombi tayari. Hivi mwanangu, siku hizi unafanya kazi gani? Yaani baba nilikuwa nawaza tu kufungua tu kazi fulani fulani, kagenge tu pale. Yaani nina mishemishe fulani sijaiweka sawa, nitakwambia. Kumbe kuna kazi anayoifanya, anaogopa kimwambia kwamba mimi kuna duka nilionao nimelifungua, anaogopa kusema baba atakuwa ananiambia zaka napeleka wapi, mimi ninakula naipeleka wapi? Hakwambii hivyo wewe moyo wako, kwa sababu kama unajitambua ni ufalme wa Mungu lazima utafanya hivyo. Kwa maana Mungu anasema kwamba ninyi mwaniibia, lakini na sisi tunaweza tuwakuibia nini? Akasema mwaniibia zaka, mwaniibia nini, mwaniibia vitu vingi. Ila sasa hayo hakwambii yeye, kazi kuona kwamba mwanangu yule ana duka, mwanangu yule ana kiwanda, mwanangu yule ana mashine ya kukoboa, mwanangu. Tena unakuta imeandikwa Amosi Uloa, tunanunua sembe yake. Yaani imeandikwa Amosi Food, maana yake tunanunua unga wake. Unaona hivi hapo, hata kama tukiwa tunakuja tunakuwa tunasema nateka baraka za Uloa mzima, wateja waje wengi. Maana yake hivi watu watoke kule waje kununua, sio kwamba wewe ukae tu alafu eti pokea baraka, pokea nini, pokea yaani sema ndoa yako idumu, wewe mwenyewe ndio wakwenda kuharibu. Anatukana mume. Mwingine anaweza kusema naenda center. Hapa kaenda center, kumbe center ni sehemu nyingine.
Sasa usichokijua, baba yetu ana macho ya kiroho. Wewe unachokifanya hakwambii, ila anabaki tu ananena kwa lugha, anasema mwanangu msaidie, maana ameona sirini. Yupo anayeona sirini mahali hapa. Mungu